Bei, sisi young investors tunakuja tunaumia.
Tukiachana na mizozo ya matatu, tuelekee Tana River ambapo vijana eneo la Kipini, kaunti ya Tana River, wanaendelea kuhamasishwa kuhusu biashara kupitia fursa ya uchumi samawati, hatua ambayo imewasaidia wengi kujikwamua kiuchumi na kuepusha kujihusisha na mienendo potovu. Hatua hiyo imechangia pakubwa kukuza uchumi, kupunguza viwango vya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na kuboresha maisha ya vijana kupitia biashara endelevu zinazotokana na rasilimali za baharini. Naibu chifu wa eneo hilo Omar Halki amesema uwekezaji katika sekta ya bahari umefungua nafasi nyingi za ajira kwa vijana na kuimarisha miendeleo ya kijamii na kiuchumi, akieleza kuwa vijana wengi wamejikita katika shughuli zinazotegemea rasilimali za baharini.
Our participants pamoja ili
Saa hii nafikisha masoko yangu aina mbalimbali, nikianzia sehemu ya Minjila, Garseni, Mombasa, Nairobi. Natumana samaki wabichi aina tofauti tofauti, mmojawapo akiwa kama tangu, red snapper, kolekole na midunji ambayo tunaita koana.
Nimeweza kutumia hii nafasi ya malighafi ambayo tuko nayo ya bahari kuweza kujiendeleza, kupata samaki na kuuza, na hiyo imeongeza kipato kiasi cha kwamba nilianza na kama tu shilingi 30,000 ule wakati ndo ninaanza, lakini sasa imefikia wakati ninaweza nikapata hata 70,000 kwa mwezi kutokana na yale mauzo yenye ninauza.
Wakati mwingi vijana wanapata kwenye mabaraza, wanapata kwenye group za madawa ya kulevya, wanapata katika mambo ya jamii ambayo haifai, lakini kwa sababu ya kupewa pesa na wameingia kwenye biashara, wamekuwa very busy.